Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye kijiwe cha michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo ndani na nje ya nchi. Kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa, na wewe ulivyo mdau kindakindaki na muungwana wa michezo, hususan mpira wa miguu aka soka ama kabumbu, wazungu wanaita football, basi unaweza kubofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Maoni yako pia ni ya muhimu sana. Tuambie unatufuatilia ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya taarifa hii tuliyokuletea leo hapa katika meza ama kijiwe cha sports. Taarifa kubwa tulionayo hivi sasa inatoka huko Jangwani, ambapo tunaona klabu ya Young Africans imesafiri kuelekea jijini Mbeya tayari kwa ajili ya mchezo ambao watacheza siku ya Jumatano tarehe 18 dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kikosi hicho cha Yanga kimekwenda kutafuta pointi 3 kwa ajili ya kujiimarisha kileleni, kwani tunaona Yanga wanaongoza ligi wakiwa na tofauti ya pointi moja tuna mtani wao Simba ambaye naye amebakiza mechi 3, na uzuri ni kwamba katika mechi 3 zilizobaki, mojawapo ambao ni mechi ya mwisho itawakutanisha Simba na Yanga tarehe 25. Hivyo Yanga katika hizi mechi zilizobaki 3, kuna mechi mbili ambazo lazima wachukue pointi 6, na mechi mojawapo ndo hii ambayo inakwenda kuchezwa katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons. Wakati timu hiyo ya Yanga ikiwasili jijini Mbeya tayari kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, taarifa za ndani zinasema ya kwamba Young Africans ipo Mbeya, lakini kuna wachezaji imewaacha Dar kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeraha. Wachezaji hao ambao wameachwa Dar ni miongoni mwao ni beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula almaarufu kama Jeshi, ambaye yeye anauguza majeraha ya goti ambalo alifanyiwa upasuaji hivi karibuni, hivyo imekuwa ni ngumu yeye kusafiri na timu. Na mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda ambaye pia yeye anauguza majeraha, kwani alipata majeraha wakati timu ikiwa katika maandalizi ya mechi ambazo zimesalia. Hivyo Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kennedy Musonda hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Watu wengi wana maoni mbalimbali juu ya hichi ambacho kinaendelea. Wengi wanasema ya kwamba mbona kama majeraha yanazidi kuiandama Young Africans kuelekea michezo yao ya mwisho wa ligi, na ikumbukwe ya kwamba mechi ya mwisho wako na mtani, hivyo majeraha kama yakiendelea hivi huenda yakawasumbua baadaye na ikawa ni habari mbaya kuelekea michezo hii ya mwishoni. Ikumbukwe ya kwamba wakitoka kucheza na Tanzania Prisons, pia mechi inayofuata watacheza na Pamba Jiji, ambapo taarifa za awali zinasema ya kwamba huenda mechi hiyo Dodoma Jiji wakaipeleka Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Hivyo tarehe 22 Yanga watakiwasha huko Zanzibar, na then tarehe 25 watakuja kucheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni, katika mechi ambayo ndiyo itakayoamua nani bingwa. Tuambie maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea katika kikosi cha Yanga. Ni kama majeraha yanaanza kuwaandama hivi, huku za ndani pia zinasema Khalid Aucho ni kama hayuko fiti kivile, lakini bado hazijasemekana, bado hazijathibitishwa rasmi nini kinaendelea. Tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye.